Kidogo, lakini nikikumbuka.
Mama kijana anasumbua nini?
Huyu baba ni jirani yangu. Alikuwa amemfuata mama yangu dukani, amechanganyikiwa, ambia mama niombee mimi wananikaba na kufa. Basi mama yangu akatoka naye dukani mpaka nyumbani, maana dukani na nyumbani kwetu sio mbali. Mama yangu anasali hapa.
Mama yako?
Eh, anasali hapa.
Ehe.
Basi mama akawa anamwombea, akamwombea sana.
Ndiyo.
Akaanza kuchana nguo, akachoma na viatu vyake moto. Basi baada hapo akawa anaendelea vizuri. Mama akamwambia nenda nyumbani. Amefika nyumbani kwao, anarudi nyumbani kwetu mbio. Wananikaba mimi, wanataka kuniua. Naomba mnisaidie. Basi ndo mama akasema nimlete kanisani, ndo nikambeba kwenye bodaboda nikaja naye hapa.
Ah, ni kijana wa jirani.
Eh, jirani yetu tu hapa.
Mniletee huyo kijana hapa. Kijana, unasikia nini? Unasikia nini?
Mimi nataka tu tuwe
Unasikia nini? Nani anakuita?
Mama wa
Wa wapi?
Kaka lochangia naye baba
Anakuita mfanye nini?
Tuishi tu vizuri.
Muishi vizuri?
Ndio.
Sasa wewe unataka kuishi vizuri?
Napenda. Napenda tu mwenzako.
Ehe.
Napenda mwenzako.
Kwa damu ya Yesu. Ukombolewe kwa damu ya Yesu. Uondolewe kwenye kifungo hichi kwa damu ya Yesu. Amen. Unajisikiaje sasa? Unajisikia vizuri? Eh?
Ndio.
Unajisikia sawa?
Sawa.
So unarudi kazini? Unarudi kazini?
Hamna.
Eh?
Hamna.
Eh. Unarudi kazini?
Hapana.
Unataka kurudi kazini?
Sitaki.
Kwa nini unataka kurudi kazini?
Sitaki.
Kwa nini?
Sitaki tu. Sitaki.
Eh?
Sitaki tu.
Unataka kurudi kazini? Unataka kufanya nini?
Tuishi kwa upendo na amani. Ndo nataka hivyo. Kwa ishi.
So kaka yako amekufanya nini?
Kidogo, lakini nikikumbuka.
Kwa sababu wewe uumwi. Uumwi kabisa.
Naona. Ndio sawa mtumishi, naona.
Uumwi. Hii ndio ukweli. Yesu. Yesu, kuna mambo ya familia inamchanganya kijana. Familia yako ameiuliza. Yesu.
Wake na babake mdogo.
Sogea huko ili niweze. Yesu. Nini unasema?
Nasema hivi, huyu anakaa na babake mdogo na mamake mdogo. Ndio baba.
Kuna vitu vingi vinamchanganya kijana.
Kuna shida hapa anapoishi, kuna vitendo wanavyofanyia visiokuwa sawa.
Ni kweli baba, kwa sababu alivyoombewa, alivyoenda kwao akarudi kwetu mbio, na sasa mimi wananikaba wananikimbia.
So kuna changamoto yupo.
Kweli baba.
So sasa hivi anaamua kwamba acha sasa niwe vyovyote, ili hata kama nipate mtu anipe msaada nitapotelea huko huko, lakini nisirudi nyumbani.
Ni kweli, maana kuna muda anachanganyikiwa, anaongea.
So ndicho kinachomtesa kijana huyu. Eh? Si ndicho kinachokutesa? Eh?
Ndio.
Maana hapa tutakesha. Hapa toka toka. Oh, Yesu. Sasa kazi yangu itakuwa ni nini kama sioni kinachosumbua? Eh?
Saidiaje baba?
Kijana atakaa vizuri. Eh? Amekula kwanza? Ajana huyu, amekula wewe?
Siala.
So hakuna shida. Kwa sababu changamoto tayari inajulikana na ushindi tayari nao. So haina shida. Amina.